Riosiri oye! Your Excellency, hapa ni Kosir, hapa ni Riosiri. Wakati tunafanya mpango ya maendeleo hii sehemu, pia tunafanya mpango ya maendeleo wapi? Hii sehemu. Your Excellency, kuna shule moja hapa chini inaitwa Kodero Bara. Shule ya zamani sana. Shule kubwa sana. Your Excellency, kabla hujatoka hapa tunaomba uongeze hiyo shule pesa iweze kuinuka. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Lakini Your Excellency, hiyo shule inakuanga na dada yake hapa anaitwa Riosiri. Ukipeana hapa pia ukumbuke dada yake yako hapa anaitwa Riosiri. Iko sawa, iko sawa. Kwa sababu Your Excellency, hii barabara hii miaka ya zamani, kwa sababu mimi kwetu nyumbani ni hapa tu, huku juu kunaitwa Enamba. Miaka ya zamani hii barabara ilikuwa ya maram. Actually imeongezwa, imejengwa lami the other day tu katika hii serikali yenu. Hii area yote hii. Wakati wa kitambo, Your Excellency, kwa hii uwanja vijana walikuwa wanapigana sana. Na ndio maana hizi project zilikuja kuwekwa shule hapa na shule pale, ndio watu waweze kujitegemea na kuenda kujiendesha. Ya pili, Your Excellency, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, wakati ulikuwa unazungumza hapa ulisikia vijana wakilialia hapa. Ukweli ni kwamba hapa hakuna stima. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ile kitu hukuambia, kaunti ya Migori iko na 1.4, iko na 900 million ya kuweka stima. Kaunti ya Kisii iko na 700 million. Lakini hujatuambia ni lini itaanza kufanya ndio ianze kuwekwa hiyo. Iko sawa, iko sawa. Iko sawa, iko sawa. Lakini mimi najua kwamba hiyo process ya contracting inaendelea. Maliza haraka kwa sababu giza iko hapa, giza iko huko, giza iko huko na giza huko huko. Munapenda Mheshimiwa Rais? Munapenda Mheshimiwa Rais? Hebu nione mikono ya Mheshimiwa Rais. Ya mwisho, Your Excellency. Tafadhali vijana, tukienda kucheza mpira tuache kupigana. Jana Gor Mahia ilitunyorosha mbaya. Lakini pia nyinyi wale wengine mulileta vita, mulifanya mbaya. Mpira si ya kuleta vita, ni kutazama na kufurahisha macho, na kuna kushindwa na kuna kushinda. Si namna hiyo? Asanteni sana, tutaonana tena kule mbele. Thank you very much.
Wa Uriri, pengine tuwaseme tu, sema tu jambo dakika moja.
Hamjambo, hamjambo Riosiri, mmekaribisha rais. Mimi nilikuwa nasikia watu wengine wanasema watu wa Migori hawajakaribisha rais. Hebu tuone kwa mikono namna hii. Rais, sisi tunakupenda kwa sababu mambo yako ya maendeleo, lakini wacha nikwambie ile kitu itakuokoa hapa Migori wakati inafika 2027 ni hii miradi unafanya, ni hii stima unatufanyia, na hii mambo ya barabara, kwa sababu hiyo ndio tutaambia wananchi, na sisi tuko na wewe leo, tuko na wewe kesho mpaka 2032. Wangapi wako na rais mpaka nje? Asante sana.
Sababu ya masaa, wacha tu nitaje majina ya wabunge wale wengine. Tuko na chairman wetu wa budget kutoka kule Siaya, mpigeni makofi. Niko pale hapa na ndugu yangu Kitayama, mpigeni makofi. Niko na wadosi wengine hapa, lakini wacha ni confirm kwamba mambo ya hapa Rongo University, vijana muko? Vijana wa hapa Migori muko? Hapa Rongo University tunajenga hostel ambayo itahost vijana 2500. Tunahitaji vijana 600 wa kufanya hiyo kazi pale. Vijana wa hapa muko tayari? Muko tayari? Tuko na program pia ya affordable housing ambayo tunaanzisha hapa. Tunahitaji vijana wengine wa kufanya kazi. Muko tayari? Mnasema tuendelee pamoja? Na hiyo maneno ya shule imesemekana ya Rio, Kodero Bala. Kodero Bala, nitamwambia huyu muungwana yangu anaitwa nani huyu? Paul Abor. Nitamsaidia milioni 5 ya hiyo shule. Si ndio? Alafu ndugu yake inaitwa nini pande hii? Riosiri. Pia nitatafuta milioni 5 niwapatie. Lakini mtapeleka watoto wenu shule, si namna hiyo? Tuko pamoja?
Mimi nataka niseme asante sana watu wa hapa Rongo na watu wa hapa Riosiri kwa kunikaribisha. Mimi nasema Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki, and I love you people. Thank you very much.
Wananchi wa Rongo hamjambo? Rongo hamjambo? Hapa ni inaitwa nini hapa? Hapa ndio Rongo. Mahali iko ukweli mingi. Haya. Wananchi wa Rongo, amoso jothurwa. Jothurwa untie.